Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tuimulike dabi ya Kariakoo, dabi ambayo wengi imetupa hofu, maake mchana tetesi zikiwa zinasema bwana hey, hii dabi haitapigwa. Kwa nini? Mengi yamezungumzwa.
Kabisa kabisa, na hayo mengi ambayo yamechukua nafasi kunguruma katika mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu na jukumu letu hapa jopo zima la mahakama ya michezo ni kuhakikisha kwamba tunatoa zile sintofahamu za hapa na pale. Tumegonga hodi ndani ya bodi ya ligi na tumempata ama tumezungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto juu ya hili. Je, mchezo uko pale pale ama umeotambawa?
Na shida ni nini haswa?
Na shida ni nini haswa?
Kusema kweli mchezo uko pale pale kama ulivyopangwa. Mchezo utachezwa kesho saa 11 kwenye uwanja Mkapa. Hakuna mabadiliko yoyote kusema kweli juu ya maneno yanayoongelewa, lakini mpaka sasa hivi hakuna kubadilisha mchezo.
Pengine hoja ya Simba hii vipi mnaifanyia kazi? Manake kubwa hawataki kuyaona hata mabango uwanjani ya mdhamini mwenza ambaye ni GSM. Pengine hili limekaaje Mguto?
Hoja yoyote ni ya kufanyiwa kazi. Hakuna hoja ndogo, hakuna hoja kubwa, hakuna hoja ya kudharauliwa, ya kipuzi wala ya kinani. Hoja yoyote itakayotolewa, pamoja na kwamba kuna vitu viko wazi na unaweza ukasema kitu kiko wazi hiki hakuna kujadili, lakini ni lazima hoja ijadiliwe, na mtu anapotoa hoja ni lazima kuna kitu anacho, ana sababu ya. Kwa hiyo msikilize mpaka utakapoona kwamba labda sababu yake ni ya kipuzi au sababu yake iko sawa sawa na kuweza kuchukua hatua nyingine. Lakini sofa haya yanayosemwa na kama yakiwa yameletwa officially, basi tutayaangalia kwa jinsi yalivyo.
Vipi kuelekea mchezo huu, mlikaa nao kabla ya mchezo? Manake hiyo ilipaswa ifanyike, na dalili zinaonyesha kabisa leo kugomea kuzungumza na wanahabari ni ishara tosha kabisa kwamba bado ni kizungumkuti, bado ni moto kwelikweli kati ya Simba, TFF pamoja na bodi ya ligi.
Ya, moto unawaka po, lakini mwisho wa siku moto si unazimika. Hilo la kugomea tutapata sababu zao kwa nini wamegomea, na kama sababu zao hazikidhi, kanuni zetu zitafanya kazi. Lakini kitu kinachofanyika siwezi kusema si cha kiungwana, lakini ni utashi wao kuonyesha kwamba kuna wanajambo. Sasa kama wanajambo, tutalisikiliza na mwisho wa siku tutatoa maamuzi.
Na mpaka hivi sasa wameng'oa mabango uwanja wa Mkapa. Vipi hili mmeliona ama mnasemaje?
Kwa bahati mbaya sana mimi niko Tanga, tumekuwa na retreat huku, kwa hiyo hayo nayasikia kama wewe unavyoniambia, lakini kama wameng'oa mabango, hilo ni swala jingine na litashughulikiwa kinamna yake, lakini hilo haliwezi kuzuia mchezo usichezwe. Mchezo utachezwa na kila kitu kitakwenda sawa.
Vipi, busara itatumika ama kanuni zitatumika? Manake hoja yao ni kwamba dabi ile ambayo iliyotambawa ile, Yanga waliingia na wakatoka, halafu mkakaa meza moja na biashara ikaisha kwa busara kutumika kuliko kanuni. Sasa Simba mtenda nao kwa kanuni zaidi ama busara itatumika, Mguto?
Busara ndio sifa ya bodi ya ligi. Siku zote tunatumia busara kwa mtu wa hali yoyote ile, awe wa chini awe wa juu. Busara inatumika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kanuni zipo za kutuongoza, lakini si kwamba una lazima uzitumie hizo kanuni, lakini unapoona kwamba pana shida ambayo inahitaji kutatuliwa, kwa hiyo kanuni zinafuata baadaye na busara inahitajika itumike. Lakini ukidapotumia busara, si kwamba ni dalili za kushindwa kitu. Hapana, ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati.
Wakati ule kilivyoanzishwa, halafu baadaye watu watakaa watakiangalia hiki kinakwendaje.
Inaonekana Simba na Yanga zinawatoa jasho kabisa, hamhemi wala hampumui.
Ukisema Simba na Yanga zinatutoa jasho ni kama unazikosea timu nyingine. Sisi kama viongozi tunatolewa jasho na timu zote, na kutolewa jasho kwetu ndio kunakotupelekea tukafanya maamuzi sawasawa kwa kutumia busara tulizonazo. Sasa ukisema kama ni Simba na Yanga, hapana, wewe sema timu zote zinatutoa jasho, kwa sababu matatizo yapo kwa timu zote, si za Simba na Yanga tu, lakini kwa sababu zenye kuongelewa sana, zenye kusemwa sana na waandishi, zenye kusemwa na kila mtu, na ni ukweli usiopingika kwamba hizi ni timu zenye mashabiki wengi, ni lazima muone hivyo. Lakini sisi kwa upande wetu timu zote zinatutoa jasho pale inapotokea kuna swala.
Sawa, ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto ambaye tumeungana naye akitueleza mengi zaidi kuhusiana na dabi ya kesho. Hofu na mashaka toa, kwa sababu dabi iko pale pale. Yes, kulikuwa kuna hizo sintofahamu kuanzia majira ya asubuhi. Swala zima lilianzia kwenye mkutano na wanahabari, mkutano kabla ya mechi kuelekea mechi ya kesho, na tukaona kwamba upande mmoja tu ambao ulipata nafasi ya kuzungumza, upande wa Young Africans.
Ndio.
Lakini kizungumkuti kikaja kwamba mwakilishi kutoka Simba hakuzungumza japokuwa alikuwa eneo lile la press ilipofanyika. Lakini baadaye pre-match meeting ilifanyika kwa weledi kabisa, ikidhihirisha kwamba bwana ikitapigwa, kwa sababu kama pre-match meeting inafanyika inamaanisha kwamba kila kitu kiko sawa, kwa sababu kila kitu cha mechi kinajadiliwa kwenye pre-match meeting, kwamba jezi gani zitatumika, mambo gani yatakayoendelea, kila kitu kinakuwa kinajadiliwa kule.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hili swala la kurudi nyuma kwamba tumeona kuna mabango ambayo yalikuwepo yamewekwa kwenye bench za ufundi za pande zote mbili, GSM ikihusika pale, na baadaye sasa ndio yuko kurudi nyuma tulikuwa tunakusema na ukampiga mzee wetu swali.
Ndio.
Baadaye mabango yale yametolewa, yamewekwa mabango ya kawaida ya mdhamini mkuu ambaye ni NBC. Sawa sawa, sisi hatuwezi kuishia hapa, tuna mengi ya kujadili kuhusiana na hili ambalo linaendelea.
Kabisa kabisa, na pasi na shaka katika mazungumzo yetu na mzee wetu Mguto hapo, mwenyekiti wa bodi ya ligi, tumemsikia na swali la mwisho kabisa kwamba bodi ya ligi na TFF hawapumui hivi sasa.
Lakini pia hapo hapo ukija kwa upande wa Simba nao wana hoja zao. Kikubwa mimi ambacho nilikuwa naona kuondoa hizi chaos zote. Nadhani haya mambo hayakutakiwa yafike huko hata huko yalipo.
Na Anuari Binde, na kukatisha hapo, tunaungana naye mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu.
Kama
Habari za wasaa huu live kupitia mahakama ya michezo ya Wasafi FM. Habari za wasaa huu kiongozi?
Wakati huu ni mzuri na wasaa huu mzuri.
Na mko vizuri kabisa Simba, wala hamna hofu wala hamna shaka.
Simba haijawahi kuwa na haitakuwa na hofu yoyote.
Sasa mbona mmekataa kufanya presi Mangungu? Shida nini? Tatizo nini? Huku pia mnang'oa mabango, lakini yote hayo tunataka tufahamu, kesho mtapeleka timu ama hamtopeleka timu Mangungu?
Sababu za msingi za kuto kupeleka timu kwenye press conference kwa sababu waliweka mabango au alama zilizokuwa zimeashiria mdhamini ambaye sisi hatujakubaliana naye. Sababu ya kuondolewa mabango haikufanywa na sie, ni wao wenyewe baada ya kuwa wamepata maelekezo au kujiridhisha, wameamua kuondoa. Na la tatu, timu itakwenda na itacheza mchezo bila mashaka yoyote.
Kwa hiyo namba mbili hapo, bodi ya ligi na TFF wenyewe ndio wametoa mabango uwanja wa Mkapa kule.
Kisha hatuna mamlaka ya kutoa wala kuweka. Walivyoweka waliweka kwa dhamira zao na wameondoa kwa dhamira zao.
Kwa hiyo TFF wamerudisha mguu nyuma na bodi ya ligi mbele ya Simba Sports Club, mnyama Simba.
Simba anatisha, lakini hayo wanaweza wakakujibu wao, sisi hatuwezi kujibia masuala yanayowahusu wao.
Lakini yote kwa yote Mangungu, huu msimamo wenu huu manake dabi itachezwa. Baada ya hapo mnataraji ama mnapendelea mkae meza moja musuluhishe hili? Manake inaonekana Simba tu ndio mmeshikia kidedea Mangungu.
Mpaka sasa mi sioni kama kuna jambo la kusuluhishwa. Kikubwa ninachokiona mimi, kuna ulazima wa kuwa na mazingatio kwamba tunazo sheria, tunayo katiba, tuna kila kitu za vyama vyetu vya michezo, lakini pia zipo taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa nchi yetu.
Hizo zikizingatiwa na kufuata, mimi sioni kama kuna aina yoyote ya upinzani au mabishano. Na kwa miaka yote na kwa wakati wote Simba imekuwa ikisikiliza na kutii maelekezo yanayoletwa, lakini hakuna sehemu ambayo Simba inalazimika kufuata kila kitu wanachoambiwa. Sasa tumeeleza haya na siko tayari sana kuyazungumzia haya kupitia vyombo vya habari, kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya maelezo yetu kupitia maandishi na kumbukumbu hizo zinakwenda kwao. Lakini sasa baadaye tunapata lawama kwamba sisi tunavujisha barua, tunavujisha mawasiliano, wakati hivyo vitu tumewapelekea wao, wao ndio wanaotakiwa kutujibu sisi. Wakiitisha kikao, hata kama itakuwa ni hivi sasa, ni kiasi sisi cha kutoka tulipo na kwenda hapo, kwa sababu hoja tunazo, maelezo tunayo, na msingi wa maelezo yetu yapo. Hiyo wala si jambo ambalo linaweza likapitwa.
Kwa hiyo tumalize tu neno lako kwa wanasimba. Wanasimba hivi sasa wachekelee wala wasiwe na hofu, manake kanuni zinaeleza kabisa kwamba msipovaa nembo ya mdhamini mwenza na hicho kitendo mlichokifanya cha tuachane na hila kutoa mabango, umesema kwamba wenyewe TFF na bodi ya ligi ndio wametoa, lakini kanuni hizi ambazo zinaeleza kabisa kwamba mnawezekana mkapigwa fine ya milioni 3 pamoja na kushushwa daraja. Mpo tayari kwa hilo Mangungu?
Kwanza, sioni kama kuna eneo ambalo sisi tumekiuka kanuni yoyote. Wao wenyewe wanatakiwa wajiridhishe baina ya upande wa Simba au nani ambaye amekiuka kanuni. Na la pili, kwa hatua ambayo sisi tumefikia, hatuwezi kupokea nembo hata doa lolote ambalo hatujakubaliana nalo. Faini tutalipa, na ikishindikana ligi ziko nyingi, tutaenda kucheza hata Zanzibar au wapi huko, lakini kwa kweli kwenye hilo hapana.
Huu msimamo mzito sana huu Mangungu.
Inawezekana, lakini kikubwa tu sisi tumepewa dhamana ya kuwaongoza wenzetu wana Simba na hapa kutetea na kulinda maslahi ya. Kwa hiyo hayo mambo mengine yote yanakuja kutokana na mazingira yaliyojitokeza, lakini tunashukuru kwamba tumefikia hatua ambayo labda inaweza ikaleta nafasi ya sisi kujadiliana na tuko tayari.
Mwenyekiti Mangungu.
Tuko tayari.
Naam, unazungumza hapo na Mwanaidi Suleiman, swali lako Mwanaidi.
Mwenyekiti.
Asante. Naam.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Steven Mguto. Pamoja na kwamba mpira unaongozwa na kanuni, lakini pia suala zima la busara huwa liko mbele kwa ajili ya kuendelea kusonga mbele, kusongesha hili gurudumu la mpira wetu Tanzania uzidi kusonga mbele. Na tumeona mifano mingi tu, kanuni huwa zipo, lakini mwisho wa siku watu hukaa mezani na kuzungumza. Lakini umetamka neno zito sana kwamba mpo tayari hata kwenda kucheza ligi ya chini huko au hata ya Zanzibar. Hili kwako likoje?
Kwa nini
Kwa nini busara isingetumika kwa upande mwingine?
sisi tumetumia busara kubwa sana na tunaendelea kutumia busara, na nimejibu kulingana na nilivyoulizwa. Kwa hiyo sijui kwa nini inafikiriwa mara moja kwamba Simba itashushwa daraja. Kwa nini Simba isishushwe daraja na waliowajibika kutekeleza mkataba ambao haukuzingatia maslahi ya Simba wasiwajibike wao? Kwa nini wajibike Simba? Na ninavyoona mimi kwamba mara nyingine kunakuwa na bias opinion, lakini mimi nikiwa nasimamia maslahi ya Simba nitahakikisha maslahi ya Simba yanasimama sawasawa, na tumekuwa na busara, na ndio maana mara baada ya kuonekana haya yote tumeandika barua, tumepeleka maelezo yetu, wao wakatujibu na tukaandika tena maelezo. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kwa busara hiyo hiyo tungekaa na tungeweza kuwa tumeshazungumza hili jambo. Sio limetokea leo, toka tarehe 2 sisi tumeanza kujibu hili jambo, ni zaidi ya siku 10 leo.
Sawa, kwa hiyo kesho kama kawaida kitapigwa mapema tu kwa Mkapa.
Simba iko imara, itaendelea kuwa imara, tunaendelea kupata ushirikiano kutoka kwa wanachama na wapenzi. Lakini hata hivyo, naposema kwamba tunazungumzia busara, basi busara hii apply pande zote, isiapply upande mmoja tu na kuonekana kwamba wengine ni wakosaji kabla hata ya kuhukumiwa.
Naam.
Shukran sana, shukran sana Mangungu.
Haya, asante sana kwa mwenyekiti huyo wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu ambaye tulikuwa naye kwenye mahojiano ya moja kwa moja kuhusiana na mengi ambayo tumezungumza.